Wakati mwingine subiri basi hata yule binti ambaye unayemsema aweze kutoka pale na uweze kuongea kitu unachokiongea. Mgeni amekuja, mke wangu, huwezi kukaa hata dakika moja ukasema ngoja kwanza tumpe nafasi aweze kuongea, alafu kisha tuongee pembeni. Pale pale unaanza kutupa maneno huku na kule. Sio kitu kizuri hata kidogo, na wala sijapendezwa na tabia yako hata kidogo. Umenisikia vizuri? Sia, sipendezwi na namna ambavyo unavyowapokea wageni wanavyokuja katika hii nyumba.
Hupendezwi na namna ninavyowapokea wageni, hupendezwi na namna ulivyomleta kaka binti. Hebu niambie vizuri mme wangu, nataka uniambie ukweli. Haka kabinti sio kabinti kako, na kama sio kabinti kadogo, sio kamke kako kadogo. Maanake ninavyoona huwezi kuniletea msichana kama yule bwana, halafu nataka kuja kuniambia mfanyakazi. Afanani hata kuwa na mfanyakazi, hafanani na hizo shida. Anaonekana kabisa amekuja hapa kwa mission na sio hivi hivi tu. Frank, mimi nina akili timamu, naomba ufunguke uniambie hicho unachopaswa kuambiwa.
Hivi we mwanamke unaongea vitu gani eh? Mimi si nilikuja nikakwambia kuna binti ambaye amekuja ofisini anatafuta kazi. Kwa hiyo nilipokuambia mimi naweza kumleta mtoto wangu alafu nikamgeuza kati akafanya kazi za ndani. Huyo mtoto ambaye ningekuwa naye kama ni wa nje ana tofauti gani na huyu binti yetu? Angekaa hapa na nisingeficha kitu chochote, ningekwambia huyu ni mwanangu, kwa sababu siwezi kuacha damu yangu ikiwa inateseka. Na unaona mimi naweza kuleta mwanamke, yaani unanidharau mimi. Sia, kuwa makini na maneno yako.
Hata hivyo nilikuwa nauliza, sio kwamba jambo hilo haliwezi kutokea, linaweza kutokea mume wangu, na ndio maana nikawa nauliza ili nipate uhakika. Huna haja ya kuanza kukasirika namna hiyo. Nilikuwa nauliza tu nikupime nione. Kama umesema ni mfanyakazi, mimi nitamfuatilia kwa ukaribu niweze kujua kama ni mfanyaji kazi ama amekuja tu hapa kuja kutembea na kula. Kama nafikiri kwamba hapa amekuja kwa ajili ya kufanya vitu vyake, atakutana na kiberiti kimejaa njiti mpaka zinamwagika.
Yaani wanawake ni watu wa ajabu sana, watu wa ajabu, sijui mbebwe na mbeleko gani.
Hujambo binti, karibu katika nyumba yetu. Naitwa Robert, sijui unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Ana. Shikamoo kaka.
Marahaba Ana, nimefurahi kwa kifungua kinywa ambacho umeniandalia. Kilikuwa ni kitamu kweli kweli. Nadhani siku yangu ya leo nitaianza vizuri.
Asante kaka. Nafurahi kama umekifurahia.
Nashukuru sana Ana, na ikiwa una changamoto yoyote ama unahitaji kitu chochote, usiache kuniambia, kwa sababu mimi ni kama kaka yako, na imani hata nyumbani kwenu ulikoondoka umemwacha kaka. Kwa hiyo hapa jisikie uwe na amani, jisikie huru kabisa. Sisi ni kama familia moja. Umeshakuja katika nyumba yetu, ni mmoja wa familia yetu. Sawa? Usijisikie mnyonge. Sawa?
Sawa kaka Robert. Nashukuru na Mwenyezi Mungu akutangulie na uwe na kazi njema.
Mbona umenichoka mapema hivyo? Hutaki niendelee kukujua zaidi? Kaka yako anapenda kukujua. Najua ninatakiwa kwenda kazini, lakini niko hapa kwa muda mchache ili kuweza kukujua. Wewe ni Ana wa wapi? Wazazi wako wako wapi? Una ndugu wangapi? Hebu niambie vitu kama hivyo. Hili bwana, unajua tunapojuana ndipo undugu unakuwa zaidi.
Mimi naitwa Ana. Naishi na mama yangu na mtoto wa mama yangu mdogo. Kaka, nimesoma mpaka kidato cha tatu. Lakini kwa bahati mbaya baba yangu alifariki. Ndugu akachukua mali. Tulipoteza kila kitu baada ya baba yangu kututoka. Kwa hiyo ndio maana niko hapa nilipo leo.
Pole sana Ana. Nimejisikia vibaya kuweza kusikia stori yako hiyo, kwa sababu inaweza kumpata mtu yoyote yule. Ana, usijali, tuko pamoja. Mimi kama kaka yako nitakuwa nikikuongoza njia.
Sawa kaka, nashukuru.
Oh, kaka Robert, bado hujaondoka tu kaka? Ha, Umeshafika hospitali?
Hapana, nilikuwa hapa na kunywa kifungua kinywa na kilikuwa kweli ni kizuri. Ana anajua kupika sana, itabidi ujifunze kutoka kwake.
Kaka Robert jamani, na wewe umezidi. Jamani, anajua kupika nini huyu? Anaonekana mshamba kabisa.
Ushamba na kupika ni vitu viwili tofauti. Angalia mdomo wako, vitu unavyozungumza. Anyway, haya, na mimi nilikuwa natoka.
Haya kaka Robert, na mimi nilikuwa nimekuja tu ninywe kifungua kinywa niweze kwenda na shughuli zangu. Haya, uwe na kazi njema.
Kaka, uwe na kazi njema. Mwenyezi Mungu akutangulie.
Sawa, nashukuru mdogo wangu, ubaki salama.
Hivi wewe lini umeanza kumzoea kakangu? Unamtakia nini kakangu? Wewe umekuja kufanya kazi huku kujisogeza karibu na watoto wa bosi. Eti kaka, uwe na kazi njema, Mwenyezi Mungu akutangulie. Yaani unajidai mtu wa Mungu sana. Umetumwa wewe ndani ya nyumba hii. Ulichokuja kukifanya hapa ni kazi na sio kingine chochote. Unanisikia wewe? Mwana hizaya wewe.
Bosi, nimefanya nini? Nilikuwa tu namtakia kaka siku njema. Ameongea na mimi vizuri. Na kiukweli isingekuwa vizuri kama nisingemuaga.
Funga hilo bakuli lako la chooni. Mwenda wazimu nini wewe mwana Isaya? Umetumwa huku ndani? Nazijua tabia za mabinti wa kazi nyinyi. Mnaanza kuparamia paramia tu watu ovyo. Kwanza hata tukujui baba alipokukota. We ni takataka tu. Unataka kuja kujipa maujiko kwamba umeongea na mtoto wa bosi? Kaa katika nafasi yako. Hatukuhitaji sehemu yoyote katika hii nyumba zaidi ya jikoni na usafi na kazi utakazopangiwa. Unanisikia vizuri wewe?
Nimekusikia bosi. Sitorudia tena. Naomba unisamehe.
Hayo machozi yako hapa hayana umuhimu wowote. Na nisikie umemwambia baba kitu chochote, utanitambua vizuri. Sasa nisikilize nikwambie. Leo nina nguo, mzigo wa nguo. Nataka ufue wote na mashuka yote. Sitaki yaweze kufuliwa na mashine. Nimeshasema mashine hazitakatishi nguo zangu. Mikono yako itatakatisha. Alafu mama yangu akija kugundua hiki kitu ambacho unachokifanya hapa nyumbani, utaona kituo cha polisi. Unajua kwanza mama yangu hajakupenda. Na hizi nguo unazovaa hizo huruhusiwi kuzivaa hapa.
Sawa dada, nimekuelewa. Nitafanyia kazi.
Kiguu na njia. Yaani ukiamka tu badala ya kufikiria ni kitu gani ambacho unatakiwa ufanye katika maisha yako, wewe ni kwenda tu kuzurura. Si ndio unachokiweza wewe? Jamani mami, yaani umeshaanza na asubuhi yote hii. Mami, si natoka huko jamani, nilikuaga jana kwamba nitaenda kwa marafiki zangu. Mami jamani. Yaani mpaka tena niage tena na kuaga tena na kuaga tena. Ah, mami. Nimetoka huko na kuaga tena naenda kwa marafiki zangu. Muangalie kwanza. Huna haya we mtoto. Wao marafiki zako wa wapi? Likija kukupata la kukupata, nakwambia Riani, nitageuka utaniona mama yako mbogo. Sijajia hapa kwa sababu hiyo. Nataka nikuulize kitu. Huyu panyarodi yuko wapi ambaye babako amemleta? Anajidai kwamba mtu anatafuta kazi, ananigombeza kwa ajili ya hii takataka. Yuko wapi huyo msichana?
Makubwa. Yaani dada anakugombeza kwa sababu ya haka kasichana. Dada anafika mbali. Hako kasichana nimekambia kakafue. Kanaka, yani mami, mimi nakwambia tena, mwingine atakaye kuja kukudisappoint ni kaka Robert. Nimemkuta kaka Robert anavyoongea naye. Yaani ni kama vile kaka Robert sijui anataka Mami, walikuwa karibu. Yaani ungewaona mwenyewe. It was like, yani kaka Robert kuna kitu anakitaka kwa huyu msichana.
Unasema nini? Robert ana akili timamu. Anaongea na kijakazi kama nani? Huyu kaka yako ngojaje? Na ngoja nikamfuata huyo kijakazi. Na wewe huko unakoenda uwahi kurudi.
Ah, mami na yeye hachoki tu kunigombeza. Wacha mimi niende. Ah. Habari ya huko, unaendeleaje mama?
Naendelea vizuri mwanangu. Habari ya huko? Nilikuwa nimeshapata woga.
Umechelewa kunitafuta.
Huku salama kabisa mama, na nimeanza kazi, naendelea vizuri na nilifika salama. Mabosi zangu ni wazuri, kwa hiyo msiwe na wasiwasi wowote kunihusu mimi, na nikiwa na tatizo lolote nitakuwa nakupigia, na pia nikipokea mshahara wangu nitakutumia mama.
Hakuna shida mwanangu. Cha msingi ni kwamba umepata kazi na waliokupokea ni wamekupokea vizuri. Mwenyezi Mungu akaendelee kukutendea miujiza mwanangu, wakakae na wewe vizuri na kila wakati wakapate kukuonyesha upendo. Sawa mwanangu? Na utakuwa unanipigia mama, si unajua kabisa mimi sina vocha ya kukupigia.
Sawa mama, msalimie mdogo wangu, mwambie afanye kazi za nyumbani, na nitakapopata pesa nitamrudisha tena shuleni akasome zile shule za kawaida.
Mwanangu, hacha kufikiria sana. Hata mshahara wa kwanza bado hujapokea. Kaa kwanza, wajue hao watu. Mdogo wako atarudi tu shuleni wakati wa Bwana utakapofika. Ana, usisahau ile sala ambayo nimekufundisha kila wakati. Nakumbuka na mimi pia mama yako na kuombea mwanangu. Kila unapopitia magumu, usiache kumshukuru Mungu na kupiga magoti kwake.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Sawa mwanangu, ulale salama. Mwenyezi Mungu akutangulie.
Amina mama, na wewe pia.